Bunge la Uturuki leo Jumanne liliidhinisha nchi ya Sweden kuingia katika muungano wa NATO baada ya kucheleweshwa kwa hatua hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Uamuzi huo unakuja baada ya tume inayohusika na mambo ya nje ya Uturuki kuidhinisha ombi la nchi hiyo kuwa mwanachama wa NATO mwezi uliopita. Mnamo mwaka 2022, Sweden na Finland zilituma maombi ya kutaka kuwa wanachama wa muungano huo, ingawa Finland hatimaye ilijiunga na NATO mwezi Aprili mwaka 2023. Uturuki ilikataa kuidhinisha ombi la Sweden, uamuzi ambao umekatisha tamaa washirika wake wa Magharibi. Hapo awali, Uturuki ilikataa kuidhinisha wanachama wa Sweden kwa madai kuwa nchi hiyo iliunga mkono wanachama wa chama cha wafanyakazi wa Kurdistan PKK ambacho kinatambuliwa kama kundi la kigaidi na Uturuki, Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Kwa upande wake, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amejibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu Sweden kutaka kuingia katika NATO, maendeleo ya wanachama wa Uturuki kwa Umoja wa Ulaya pamoja na ziara yake inayotarajiwa kufanyika pamoja na ziara yake ijayo katika mataifa ya Ghuba. Rais Erdogan amesema kuwa kuingia kwa Sweden katika NATO kutafuata utaratibu unaostahili na kutaweza kutokea baada ya kuidhinishwa na bunge la Uturuki. Rais huyo ameongeza kuwa mamlaka ya kuidhinisha itifaki za kujiunga kwa Sweden yapo kwa bunge kuu la Uturuki, ingawa kuna mchakato unaoendelea hivi sasa. Bunge litafuata hatua zilizochukuliwa na litafanya uamuzi sahihi kwa kuzingatia maslahi ya Uturuki. Siku ya Jumatano kabla ya mkutano wa NATO, Erdogan alikubali kupeleka kwenye bunge la Uturuki ombi la Sweden kujiunga na NATO kufuatia mkutano wa pande tatu na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg na waziri mkuu wa Sweden Kristersson katika mji mkuu wa Lithuania. Wapatanishi wa Uturuki wakiongozwa na Fuat Oktay ambaye ni mkuu wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Uturuki mnamo tarehe 11 Disemba mwaka 2023 walisema kwamba hawakuwa na haraka kuruhusu Sweden kujiunga na umoja huo, huku wakidai kuwa mauzo ya ndege za kivita aina ya F-16 kwa Uturuki ndiyo masharti makubwa ya kujiunga na umoja huo. Mnamo tarehe 18 Disemba 2023, Rais wa Marekani Joe Biden alizungumza na Rais wa Uturuki Erdogan kwa njia ya simu wakijadili kuhusu uuzaji wa ndege za kivita aina ya F-16, kujiunga kwa Sweden pamoja na vita vya Israeli na Hamas vya mwaka 2023. Hatimaye kamati iliidhinisha kujiunga kwa Sweden tarehe 26 Disemba mwaka 2023 na kuliachia bunge la kitaifa kuidhinisha kwa mara ya mwisho. Mnamo tarehe 16 Januari mwaka 2024, bunge la Uturuki lilifunguliwa rasmi na Sweden kuingia katika ajenda moja kwa moja. Mwisho bunge hilo liliamua kuwa litajadili kujiunga kwa Sweden na kupiga kura siku ya leo ama siku moja baada ya leo. Finland na Sweden ziliomba wanachama wa NATO muda mfupi baada ya Urusi kuanzisha vita yake dhidi ya Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, ingawa Uturuki iliidhinisha wanachama wa Finland pekee katika NATO na inasubiri Sweden itimize ahadi zake za kutotoa hifadhi kwa magaidi na wafuasi wa magaidi na si kumulika matendo yao pekee. Akigeukia mchakato wa wanachama wa Uturuki kwa Umoja wa Ulaya, Erdogan amesema kuwa kuna maoni chanya kuhusu kuzingatiwa kwa mchakato wa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Uturuki itaharakisha mazungumzo ya kusawazisha umoja wa forodha ambao utakuwa na athari ya kuboresha uchumi wa Uturuki pamoja na kufanya mchakato wa visa. Ikumbuke kuwa Uturuki ilituma maombi ya wanachama wa Umoja wa Ulaya mwaka 1987 na imekuwa nchi mgombea tangu mwaka 1999. Mazungumzo ya wanachama kamili yalianza Oktoba mwaka 2005, lakini yamekwama katika miaka ya hivi karibuni kutokana na vikwazo vya kisiasa vilivyowekwa na baadhi ya nchi. Erdogan amesema kuwa mshauri wake mkuu Akif Çağatay Kılıç alikwenda Brussels kujadili masuala hayo na kuongeza kuwa atajadili masuala yote mawili ya umoja wa forodha pamoja na masuala ya visa huria. Uturuki inataka kuimarisha zaidi uhusiano wake na Saudi Arabia, Katari pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, ambapo Erdogan anatarajiwa kuzuru Saudi Arabia, Katari pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE mnamo Julai 17 hadi 19 mwaka 2024. Kabla ya Rais Erdogan, makamu wake wa Rais Cevdet Yilmaz na Waziri wa Hazina na Fedha Mehmet Simsek walifanya ziara nchini Katari Julai 9 kujadili ushirikiano wa kiuchumi baina ya nchi hizo. Wakati wa ziara za awali walitoa taarifa fulani kuhusiana na ziara hiyo, hivyo ziara ijayo itakuwa na fursa kwa rais huyo kuona binafsi na kupata usaidizi watakaoipa Uturuki.
Katika mikutano ya awali na nchi hizo, mamlaka husika zilisema kuwa ziko tayari kufanya uwekezaji mkubwa nchini Uturuki utakaokamilishwa rasmi kupitia ziara ijayo, huku akiongeza kuwa uwekezaji huu unaweza kufanyika nchini Uturuki, Saudi Arabia, Katari ama Umoja wa Falme za Kiarabu.